Wanatumia goon, na lazima serikali kuwe na opposition, county government opposition, serikali yenyewe opposition. Wakati wa Oparanya akiwa governor Kakamega, Oparanya ungemkosoa na arudi kwa table arekebishe. Lakini Barasa Kakamega, unajua Barasa alikuwa ako na deni ya Ketraco, alikula Ketraco na ako kwa kiti kwa sababu ameficha kesi yake na bado anaiba hiyo kaunti. Gavana ambaye ataingia hiyo Kakamega kaunti, shika Barasa, weka ndani. Ochilo Ayacko pia yeye ati ukiongea mbaya anakutumia guni, wanakupiga hata wengine wananyongwa. Sisi tunataka wale magavana ambao ukikosolewa ukuwe tayari kukosolewa. Kama Busia Okiya Omtatah, kazi yake ni kubeba faili mingi kwenda kotini, ni senator useless. Okiya Omtatah ni senator. Kazi Okiya Omtatah, badala aangalie wana Busia wanapitia shida gani, ni nini madawa. Saa hii ukienda Busia kwa hospitali, mgonjwa anakunywa strungi strungi, na tuko na gavana kwa kaunti. Okiya Omtatah kazi yake ni kubeba mafaili kubwa kupeleka kotini na kubishana na Ruto. Ati pia yeye ameunda kamati ya kung'ang'ania president. Okiya Omtatah, president lazima ukuwe na 800 million kwa akaunti yako ndio usimame president. Okiya Omtatah ako nayo. Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Ukichaguliwa kama senator, fanya kazi yako ya senator. Oversight. Wakati nani Songa alikuwa hapa, Songa alifanya kazi mzuri. Boni Khalwale wakati alikuwa senator, na sijui Boni Khalwale amelala kwa nini, sijui ni Barasa amemuogopesha, sijui Boni Khalwale ameingia mitini wapi, kwa sababu ile wakati wa Barasa wa governor mwenye former, yeye ndiye alikuwa senator, na bado saa hii yeye ndio senator, aongei. Mr. Speaker, nani unipe muda niongee. Uko na miaka 22, uko na kipara kutoka huku mpaka huku na unaongea mbele ya watu. Huh? Mr. Speaker, nataka niambie wewe, ongea na time pia nitazidi kuongea. Nataka niambie governor wa Nairobi, wakati walikuwa nabomoa nyumba hapa ya Mavila 2017, nani Songa alikimbia akafika huko na akapiga simu akasimamisha Uhuru, akasimamisha hiyo kitu. Hatuna viongozi wa kusimama na wanyonge. Mtu asikudanganya ati wale watu hawabomolewi nyumba walilipa pesa. Kuna wale wako kwa serikali wako ndani, nyumba yake haiwezi guswa. Mimi nimekuwa huko, nimekuwa ground, nimeambiwa kila kitu. Unaweza niambia aje Spika, umezaliwa ushago, hauna shamba ushago, umekuja Nairobi uko na shamba kubwa kuliko ya ushago, na umezaliwa ushago. Na yule mtu ambaye ameleta hiyo kisirani ni mtu wa Mount Kenya ambaye anaitwa Mudhidhia, jina yake hivi ni Mkikuyu, Maina. Maina kwao wakikufa wanazikwangwa hapa Lang'ata. Hapa ndio ushago kwa watu wa Mount Kenya, hapa Lang'ata, hapa ndio kwao. Wakiaga wanapelekwa hapa Lang'ata, wanakuja hapa na atuambie wanazikwangwa wapi kama si Lang'ata, atuambie kuja na atuambie ukweli, Mr. Speaker, wanazikwa wapi?
Kuzikwa ni ukweli, unasema kuna wenye wamezaliwa. Si utulie, tulia nikuambie.
Sasa nini?
Unasema kuna wenye wamezaliwa Nairobi, lakini kaa ukijua tuko na kwetu nyumbani na ndio tunazikwa kwetu. Kwetu nyumbani.
Amekubaliana wako na kwao, ushago ni kwao, Lang'ata ndio ushago kwao. Tumeona amesema wanazikwa huko. Mr. Speaker, mada ingine ilikuwa gani? Nikumbushe kidogo. Hata kama sijui kusoma nitasoma. Haya, nimeelewa. Mr. Speaker, mambo ya Kalonzo. Mambo ya Kalonzo. Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Lazima Hii pesa tulichanga hapa ndio unatembea nayo, pelekea wachezaji huko bwana. Enda lipa rendi ya wachezaji waje mchezo yako. Enda lipa rendi ya wachezaji. Wewe ushaiona Ken wapi akiwa na tao zimeshikana tatu? Si ni pesa yetu tumechanga hapa. Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka wanasema ya kwamba ati hakuna mwenye anaweza toa Kalonzo. Mimi nataka niwaambie namna hii, tusisumbuane, tusisumbuane. Venye nchi iko saa hii, venye nchi iko saa hii, sio Kalonzo akuja kuambia nipigie kura. Piga kura kulingana venye unaumia. Sasa Kalonzo amesimama, Ruto amesimama, urudishe Ruto, utakuwa mtu akili mzuri mpaka utakuwa na shida kwa maisha yako. Na ukisikia mtu mwenye ana support Ruto, ana bibi, hajaoa, ana familia na ushago kwao ni Lang'ata. Kama watu wa Mount Kenya wameamua hawatembei na Ruto, wewe ni nani? Mwisho, Mr. Speaker, nataka niseme namna hii ya kwamba Ruto ameongea juzi akasema ya kwamba ati kuanzia Januari ng'ombe hazitakuwa zinanyamba. Mr. Speaker, for information, kiumbe yoyote ambayo imeumbwa na inatembea lazima inyambe na ikunie. Unaonanga hata mtu mzima asiponyamba wiki mzima anaenda hospitali, na uende upewe dawa unyambe kwa plot, watu watakimbia vivindo. Hiyo inaitwa, saa zingine mzungu anasema breathe in outside, breathe out. Yani inamaanisha ile chakula ambayo unakula, ile chakula ambayo unakula, mwanadamu yoyote chakula ambayo anakula lazima atoe. Na ukiona Ruto anasisitiza, anasema lazima umesoma sana na una kazi. Ukiona Ruto anasisitiza anasema lazima ng'ombe zichanjwe, kuna benefit yake hapo ndani. Ng'ombe moja ni 40 bob. Hebu nipigie ng'ombe ngapi ziko Kenya? Na hiyo 40 bob mbao inaingia kwa Ruto direct. Mbao 40 mbao inaenda kwa Ruto direct. So mimi nataka niambie nyinyi raia, kuna viongozi wamesema ng'ombe zisichanjiwe, na Ruto peke yake kwa government ndiye anasema lazima ng'ombe dawa ikuje, ng'ombe zichanjiwe. Mimi nataka kuambia nyinyi, wazungu wanataka kutuletea kansa. Hata hii ukimwi ambayo tunangojeka, wazungu ndio ameleta na tunahangaika nayo. So mimi nataka kuambia, mimi nilitangaza hapa, nikipata daktari wa serikali nyumbani kwangu amekuja na shindano, mambo ni mawili: nimdunge yeye hiyo shindano ama nidunge ama nimuue. Siwezi kubali achaje ng'ombe yenye nitakula mboga. Ujue hiyo ng'ombe maziwa ukikamua unakunywa, hiyo ni ugonjwa. So mzungu ameona Afrika tukitaka kumaliza wakose kuzaana, wacha tupeleke huko chanjo. Na waomba nyinyi raia, msikubali Ruto akuje kuchanja ng'ombe. Ruto akitaka kuchanja ng'ombe, ako na ng'ombe kule Sugoi, aende kwa hiyo famasi yake na hiyo venye amejenga huko kwake, achanje mang'ombe huko. So Mr. Speaker, I rest my case. Thank you very much kwa kunipatia dakika mingi, lakini waambie nywele sasa tolebaka nywele sosi, akuwe mtu na ako na akili. Huwezi kuwa kijana uko na miaka 20 na uko na kipara kama ya Chebukati.